Ni Mr. Alex Muhulo, yeye ni kaimu mkuu wa kanda ya Mashariki toka Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania. Karibu sana Mr. Muhulo.
Asante.
Nimesikia madokta dokta huko na mimi nikaanza kusema dokta.
Lakini heri kwake.
Heri kwake. Inakuja.
Inakuja.
Ama sivyo? Karibu sana.
Asante.
Na yawezekana mara yako ya kwanza kufika hapa, basi jisikie uko nyumbani.
Ndio, mara ya kwanza Asante sana.
Jisikie uko Atomic. Kile ofisi zetu pale za Atomic ndio hapa. Karibu sana.
Karibu sana.
Yeah.
Kabla tujaanza kuangazia mionzi, namna ya matumizi ya mionzi ama teknolojia ya mionzi ambavyo inaweza kutumika katika ukaguzi wa mifugo pale bandarini, tungependa pia kufahamu kwanza kuhusiana na tume hii, kazi zake, inajishughulisha na nini hasa, alafu kisha tutachip in huko ndani. Karibu.
Asante. Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania imeanzishwa kwa sheria ya mwaka 2003 ambayo inataja kuwepo kwa taasisi ambayo iko kama tume itafanya kazi za udhibiti wa mionzi, na hii inatokana na mabadiliko ya sheria ya mwaka 1985 ambapo tulikuwa na National Radiation Commission ambayo ilikuwa ni tume ya mionzi ambayo kazi yake ilikuwa ni kudhibiti matumizi ya mionzi katika eneo ambalo lilikuwa kubwa ni la tiba, ambacho kipindi cha nyuma matumizi yetu mengi ya teknolojia ya mionzi yalikuwa yapo katika masuala ya tiba kama x-ray, pale ambapo mtu anatakiwa kuchunguzwa afya yake. Sasa matumizi yaliongezeka kwa kasi katika miaka ya 90 mpaka 2000 ambapo yalipoanza kwenda kwenye viwanda, bandarini, na sehemu nyingine kwa wingi kwenye kilimo, na pia kuweza kuweka miradi mikubwa ya kitaifa ambayo inaweza ikatumia teknolojia ya mionzi au nyuklia. Basi hapo sheria hii ikabadilishwa na ikaanzishwa Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Tume hii ina kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ni kuwa mdhibiti mkuu wa matumizi ya teknolojia ya nyuklia Tanzania au matumizi ya mionzi katika sehemu zote na sekta zote. Kazi ya pili ni kukuza matumizi ya teknolojia ya mionzi, kwamba tunapogundua teknolojia imekuwa, basi tunawasaidia wadau kuweza kuitumia teknolojia vizuri na kupata taarifa ya jinsi ya kuitumia, lakini pia kuishauri serikali ili iweze kuchukua hiyo teknolojia na iweze kutumika. Kazi yetu ya mwisho sisi ni washauri wakuu wa serikali inapokuja kwenye masuala ya nyuklia, pale serikali inapohitaji kutengeneza sera, inapohitaji kuikuza teknolojia ya nyuklia au inapotaka kufanya jambo la nyuklia, basi sisi tunakuwa washauri katika swala hilo. Na kwa sababu hiyo basi tumekuwa na kazi mbalimbali. Na moja ya kazi ya kwanza kabisa ni kutoa leseni, ambapo kama mdhibiti lazima utoe leseni. Unatoa leseni kwa ajili ya vifaa vyote vya mionzi vinavyoingia ndani ya nchi na vile ambavyo vitakuwa vinatoka, aidha vinarudishwa sehemu au vinaenda kwa ajili ya repair virudi. Kwa hiyo tunatoa leseni. Ya pili tunatoa vibali. Tunatoa vibali kwa ajili ya wafanyabiashara wanaoingiza mizigo, hasa wanaoingiza mizigo ya chakula ndani ya Tanzania kutokana na ajali iliyotokea mwaka 1986 na kuleta madhara kwenye mazingira. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa ilisema kuwe na udhibiti katika eneo la chakula. Lakini pia tunafanya kaguzi. Tunafanya kaguzi katika vituo vyote vya x-ray, vituo vya skana na maeneo yote ambayo teknolojia inatumika ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Lakini pia tunatoa mafunzo kwa ajili ya kuwafundisha wafanyakazi maeneo ya kazi waweze kuwa na usalama pale wanapokuwa wanafanya kazi zao. Na pia tunahifadhi mabaki ya mionzi. Kwa mfano ukitumia mabaki ya mionzi kwa kazi fulani inakuwa imeisha nguvu yake, lakini haimaanishi kwamba hayo mabaki hayana kazi tena au hayana nguvu kabisa, kwa sababu mengine anaweza akaishi miaka 30, mengine akaishi miaka 15, na labda unapotumia kama chanzo cha mionzi kutibia saratani kama chanzo kinachoitwa cesium, chenyewe kinakaa muda mrefu, lakini wewe unaweza ukahitaji kutumia kwa miaka 5. Kwa hiyo utakapomaliza ile nguvu ya kuweza kuchoma na kutoa tiba inakuwa imepungua. Basi sisi tunayachukua yale mabaki, tuna jengo maalum ambalo limeundwa kwa ajili ya kuyahifadhi na pia kuyaweka kwenye vizuizi ili yaweze kupunguza ile nguvu yake. Na pia tunatoa taarifa sasa kwa wananchi au kuwaelimisha wananchi usalama wa mionzi, wajikinge vipi, waweze kuwa salama. Lakini pia tunafanya kazi ya kuangalia takwimu za mionzi kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo tunakusanya takwimu mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuwa salama.
Okay, tunashukuru kwa taarifa hiyo kiundani zaidi. Umezungumzia kuhusiana na matumizi ya mionzi na umetaja pia mwanzoni mlikuwa mnasimamia hasa kwenye mahospitali, lakini sasa mnakwenda zaidi mpaka kwenye viwanda na kwingineko. Kwenye viwanda mionzi inatumika hasa kwenye nini?
Kwa mfano kwenye sekta ya uzalishaji wa vimiminika. Unapokuwa unazalisha vimiminika, unapokuwa unahitaji kuangalia ujazo umekaa vizuri. Kwa Kwa hiyo unaweza ukatumia chanzo cha mionzi kumulika, na unapokuwa umemulika, basi kama ile chupa ya soda au chupa ya bia imetosha ujazo wake, basi itapita bila wasiwasi. Lakini kama ule umulikaji utakwama, unakuwa unagundua kwamba sensa upande wa pili itagundua kwamba hii haijakaa sawa. Kwa hiyo unaweza kuitoa, na unakapokuwa umeitoa, basi zamani ilikuwa mtu anasimama, kwa hiyo anakuwa anaangalia kwa macho. Kwa hiyo sasa wanatumia hii teknolojia kwa ajili ya kufanya. Lakini pia unapokuwa unataka kuangalia kama bomba labda limeharibika, unaweza ukatumia teknolojia hii. Kwa mfano unatumia ukamulika mionzi na ukaweza kugundua kama bomba lako liko sawa au limetoboka bila kuweza kulivunja. Lakini pia unapokuwa unajenga barabara,
Bomba la nini? Bomba la maji?
anaweza kuwa bomba la mafuta. Kwa mfano miradi mikubwa, bomba la mafuta ambayo huwezi ukalipasua kuweza kuangalia kama nani, basi unatumia chanzo cha mionzi.
Bomba la mafuta. Okay.
Ukiweza kukisoma upande wa pili, basi unajua kwamba liko intact, na ukiona kama lina leakage, basi unaweza kugundua na kuweza kufanya repair katika eneo husika. Lakini barabarani unapokuwa unajenga pia unataka kuangalia kwamba ule ujazo wako, ushindiliaji wako uko sawa, kwa sababu unajua mionzi ukipiga ikinyonywa unaweza kupima kiasi cha ule ujazo wako ukoje au unyevunyevu wako ukoje. Kwa hiyo unapotaka kuangalia ubora wa barabara pia unatumia chanzo cha mionzi. Lakini sasa pia kuna matumizi ambayo ni muhimu zaidi kama katika bandari. Bandari unapotaka kuangalia mizigo yako, je, imekaa sawa? Kwa mfano mtu amesema yeye anaagiza maboksi 20. Ukipiga picha ya kutumia mionzi inakupa taswira ya ndani kama vile unavyopiga picha ya x-ray. Basi ukishaweza kuiona ile taswira ya ndani unajua kwamba imekaaje. Kwa hiyo ukiona frame ya gari unajua kabisa kwamba hichi alichosema huyu kwamba anaingiza sicho. Kwa hiyo inafanya kazi kubwa kuweza kufanya. Na uzuri wa hii teknolojia sio haribifu. Ni kama vile unapokuwa unaenda hospitali kupiga picha ya x-ray, daktari kabla hajaingia kwenye mwili wako anapata taarifa zako za ndani bila kuweza kuwa ameingia kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ina maana kwamba anaweza kufanya uchunguzi wa awali bila kuweza kumgusa mwanadamu.
Lakini tukienda hospitali, maana mionzi mara nyingi tumeanza kuiona hospitali watu wengi.
Ndio.
Na ukienda hospitali utapata kuna mabandiko fulani yameandikwa kama cautions kwamba sijui vaa sijui kitu gani, sijui usikae sijui muda mrefu. Yaani kuna maandishi fulani huwa yanaandikwa kwenye chumba. Na ndio maana watu wengi kipindi fulani walikuwa wanaogopa sana kupiga x-ray, wakiamini kwamba ukiipiga mara kwa mara ina madhara kwenye mwili, which naona it's true. Lakini miaka ya hivi karibuni tumekuwa na kwenye majumba labda tuseme kama malls, unapopita ina sense kitu fulani kwenye mwili wako. Sasa ningependa kufahamu kama zile nazo ni mionzi, kwa sababu umesema kama kuna kitu kinaweza sense chupa ya labda kufanya soda kwamba sasa hapa imefikia ujazo sawa. Ina maana hata ninapopita kwenye kile kitu au yule mtu anaponigusa na kile kimashine ile pale nayo labda ni mionzi, na ile pia ina madhara kwa kwenye mwili wa mtu.
Aha, kuna teknolojia nyingi ambazo zinatumika kwa kuwatoa pia hofu wananchi wanaopita katika maeneo kama haya. Ukienda kwenye zile mashine, kuna mashine mbili. Kuna mashine ambayo unapitisha mizigo kama pochi, umebeba labda simu utaweka kwenye kitray utapitisha. Pale wanatumia mionzi ambayo ni mionzi ayonishi ambayo inaweza kuona na kujua kwamba umebeba kitu cha aina gani. Kwa hiyo kwa upande wa pili anaona picha. Lakini zile walk through zile hazitumii teknolojia ya mionzi. Zile zinatumia teknolojia ya kureflect back na pia zinatumia teknolojia ya sumaku. Kwa mfano anapokuwa anapita ina attract na kuweza kupiga alarm.
Kuna kitu cha chuma labda.
Kwa hiyo ile sio mionzi. Na kwa nini sio mionzi? Kwa sababu mionzi inaleta hatari kwa mwanadamu. Kwa hiyo unapotaka kuitumia ni lazima itumike kwa kitu muhimu. Kama uliposema hospitali, unapopigwa picha ya x-ray au unapopata matibabu ya skana kuweza kuangalia umepata tatizo gani la ndani au kupata tiba ya saratani, unatakiwa upate kiwango cha dozi sahihi ambayo mwili wako unaweza baadaye ukajilinda, kwa sababu seli zako zinaweza kulipea na kuweza kufanya kwamba ukabaki na afya yako. Kwa hiyo zile zote hazitumii teknolojia ya mionzi na ziko salama.
Haya.
Karibu kile.
Okay, asante. Mimi nikushukuru kwa maelezo yako ya utangulizi na maswali mazuri ambayo umeuliza Vida. Lakini katika maelezo yako hapa nimejifunza, ndio nikiri kwamba sikuwa najua ama nimesikia kutoka kwako kwamba hata katika ujenzi wa barabara tunatumia mionzi kujua ubora na ushindiliaji wa ile barabara husika. Naamini kabisa hii teknolojia labda inaanza sasa, kwa sababu ukiangalia barabara zetu nyingi zinajengwa na kubomoka. Tukiangalia barabara Bagamoyo hii kuna shida kubwa sana, ile imejengwa si zamani sana, lakini leo imeharibika. Naomba ni je, tumeshaanza kutumia teknolojia hii katika ujenzi wetu ama ndio tunaelekea kwenye matumizi haya?
Teknolojia hii imekuwa ikitumika sana kwa sababu Ni moja teknolojia ambazo inasema sio teknolojia haribifu. Imekuwa imetumika sana. Sema tu kwamba unapozungumzia ubora wa barabara sasa kuna mambo mengi. Kuwa na kifaa cha kuangalia ubora ni tofauti pia na kuwa na ujenzi bora. Kwa hiyo hivyo vitu vinakwenda pamoja. Kwa hiyo kuwa na kifaa ni sehemu moja, lakini hii teknolojia ipo na imekuwa ikitumika kwa muda mrefu sana ndani ya nchi yetu na inaendelea kutumika.
Na barabara zetu zishatumia hiyo teknolojia?
Ya, wanatumia sana tu.
Sasa hapo mbona tunazoona bado tuna wakandarasi wanatukabidhi barabara wanaondoka na ubora baada ya siku chache umebadilika.
Au matumizi ya hiyo mionzi inaleta, sijui niseme,
Inamsaidia mjenzi kuweza kuangalia kwamba amefikia kwa parameta zake za ubora wakati wa ujenzi.
inasaidia.
Lakini sio yenyewe kwamba sasa itathibitisha ubora wa barabara. Bado kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika, ikiwepo material yanayotumika katika ujenzi, ushindiliwaji mzuri, na pia kuna usimamizi mzuri katika ujenzi. Kwa hiyo kuna viwango vingine ambavyo hivyo viko chini ya macontractor ambao wanafanya kazi za ujenzi, lakini teknolojia inatumika tu kuwezesha wao kuweza kufanya kazi yao kwa ubora zaidi.
Turudi kwenye mada yetu. Vile tukumbushe mada inasema?
Bado anasema matumizi salama ya mionzi na namna teknolojia ya nyuklia inavyosaidia kufanya utambuzi wa mizigo bandarini.
Tuzungumzie bandarini pale.
Yeah.
Yeah, umezungumza hayo masuala ya bandarini kwamba kama kuna mfano wa gari utaona, kama ni kompyuta utaona. Kwa mimi mteja ninayoingiza mzigo na declare ni humo ndani nimebeba viatu. Lakini humo ndani hakuna viatu, kuna vitu vingine. Tusaidie hapo, tunafanyaje kazi?
Yes. Sasa unapokuwa na teknolojia ya mionzi bandarini, kuna zile skana za bandarini. Kwa faida ya wasikilizaji, siku hizi kuna neno zuri la Kiswahili wanaita midaki.
Ni nzuri lakini jipya.
No, litazoeleka tu kama mizani.
Mimi mwenyewe kwangu limekuwa jipya.
Basi sasa ile midaki kazi yake ni kumulika. Inakuwa ina chanzo cha mionzi, kwa hiyo inamulika. Ikimulika inapita ndani, kwa sababu mionzi ina tabia ya kupita katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo inaweza kupita kwenye zile yale makontena, alafu ikaingia ndani kwenye mizigo. Na ikishapita ndani kwenye mizigo inakwenda kwenye film, inatoa picha. Kwa hiyo inatoa taswira. Kwa hiyo ukiwa kwa mfano unaingiza maboksi 500, yenyewe utayaona yale maboksi, viboksi vyako 500 vile utaviona. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa umesema basi naingiza maboksi 500, utaona kwamba hapa imeingizwa frame ya gari, utaona huyu sio. Kwa hiyo inatokea. Kwa hiyo utajiuliza hii mtu alicho declare na kitu ambacho unakiona ambacho hakiko sahihi.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.